Shalom shalom, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapa na mtumishi wa Mungu Petro Tesha. Huyu ni kinara aliyekuwa wa pili katika mashindano ya Talent Dartu Week. Alikuwa wa pili. Halafu kuna siri sana kwenye watu vibonge. Yaani watu vibonge huwa wanaimba sana bwana. Kuna siri hapa. Kwa hiyo leo nimekutanisha na mtumishi wa Mungu huyu mzuri sana. Ataenda kutuonesha jinsi gani Mungu amembarikia kipaji cha uimbaji. Haleluya. So karibu sana, endelea kuwa pamoja nasi kutazama ili mpate kumuona mtumishi wa Mungu huyu Petro Tesha. Karibu sana, wasikilize, halafu waambie kidogo, halafu tupe tuoneshe kile Mungu alichokujalia.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Kwa majina naenda kuitwa Petro Tesha, ni mwanafunzi wa hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kuwakaribisha sana kwa sababu ni eneo ambalo limebarikiwa na vipawa vingi sana sana sana. Kwanza nampenda kumshukuru Mungu hata hapa nilipo, maana ni mkono wake pekee. Pili, napenda kuwakaribisha sana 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 kwa ibada zetu zinazofanyika hapa chuoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili na jioni kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30. Vingine vyote Bwana atakuzidishia. Kwa kwenda kujitambulisha tu kwa nyimbo, When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still waiting in the silence until you come and sit you are with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up so I can stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Amina sana.
E Bwana, usikose kusubscribe YouTube channel yangu, tafuta tu Opasa TV, utakutana na watumishi wa Mungu wengi sana wazuri, na bado wengine wanakuja. Unaona Mungu alivyowabarikia, mambo ni mazuri, mambo ni fire fire. Amen, Amen.
Amen.
Barikiwa sana.